Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, walioteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao zipatane, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi wenye kutoa darasa na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaisha na kunufaika, na atupe na ikhlas, na wale wenye kuchangia haya madarasa kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa letu la kuelezea masala ya sunna za swala, tuko katika kuelezea, je, hizi swala za sunna ziko ambazo kwamba zahitajika kulipwa? Tukaingia katika kuelezea kitu ambacho kwamba chaitwa qadha. Tukasema qadha katika lugha ina maana tofauti tofauti. Ya kwanza tukasema qadha katika lugha ya Kiarabu hutumika maana ya kukitengeza kitu kwa mpangilio ndio, kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini, kwa maana ameziumba mbingu saba na akahakimisha katika kuziumba zile mbingu katika siku mbili. Kadhalika qadha, sisi Kiswahili nena qadha, lakini Kiarabu ni qadha, huja kwa maana ya kutoa hukumu. Tukaelezea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea wale waganga walipoona ukweli wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Firauni naye ikawa ni suala waulize, amantum lahu qabla an adhana lakum, nyinyi waamini kabla mimi sijawapa idhini? Na hii ndio kawaida wenye kibri. Wenye kibri ukifanya jambo la sawa ukwambia basi si ungenambia sawa, haitaki mtu kuambiwa sawa. Maadamu mtu amekuamrisha hilo kuwa si sawa, hungojee ukamwambia bwana, hii si sawa, hata mimi mfanye sawa. Ni wewe moja kwa moja ufanye sawa. Na unapokuona mtu anakutaaradhi katika kufanya sawa, ujue hii ni sunnatullahi fil kaun. Aliwahi kuambiwa wale walioona haki na wakaona ukweli, waganga walokuwa wa Firauni, baada ya kuona ukweli kwamba mambo ya Musa si ya uganga, ni mambo ya kinubua ya kiutumi, wakamwamini. Ikawa Firauni lazima waulize suala, mwamini nyinyi, mimi sijawapa idhini? Simngojee mpaka mimi niwape idhini, niwape ruhusa ya kuamini. Kwa hiyo Firauni kisha ikawa yeye atoe hukumu, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Hiyo ndio adhabu alowapa. Nikikata mkono wa kulia nitakata na guu la kushoto, nikikata guu la kushoto la kulia nitakata mkono wa kushoto. Wale wakasema faqdhi ma anta qadhi. Hapa ndipo tupatakapo sisi shahidi kwamba hukumu utakalokulihukumu, innama taqdhi hadhihi alhayatu dunya. Na hii yatakiwa kila mwenye imani ajue, jabari yoyote, mwenye kibri yoyote atakayekujifanya yeye hataki kujua haki, hataki kujua usawa, atakayekujiona yeye aweza kutoa hukumu yoyote, ajue kwamba innama taqdi hadhihi alhayatu dunya, hukumu yako ni hapa duniani tu wewe basi. Hakuna anayehukumiwa hapa duniani na kiumbe ikawa hukumu yake ndiyo ya duniani na ndiyo ya akhira, ila ule ambaye kwamba amehukumiwa ni wa akhira na mitume kuambiwa nyinyi watu wa motoni.
Lakini yoyote anayehukumiwa haswa na hukumu isokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakaajue tu innama taqdi hadhihi alhayatu dunya, wewe hukumu yako ya hapa hapa, fanya utakalo, faqdi ma anta qadi, toa hukumu utakayo, maadamu mimi niko kwenye sawa, maadamu mimi niko katika taa ya Mwenyezi Mungu, basi khalas, hukumu, toa hukumu yoyote, sijali sababu innama taqdi hadhihi alhayatu dunya, wewe hukumu yako ni hapa duniani tu. Lakini sasa kuna hiyo hukumu ya siku ya hukumu. Nani atakaye kutoa hukumu siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atawauliza waja wote, limanil mulku al-yawm? Haya, wingi mlikisema mimi mfalume, mimi raisi, mimi kadhaa, mimi super power. Sasa mwaulizwa limanil mulku al-yawm, hakuna weza kujibu, hatajijibu yeye mwenyewe, lillahi alwahid alqahar. Subhanallah. Kwa hiyo hukumu yoyote ya kiumbe yoyote ni hukumu ya hapa hapa tu, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, afa hukma aljahiliyati tabghun, mwataka hukumu ya kijahilia, hukumu isokuwa na misingi, hukumu iso ma anzalallahu biha min sultan, Mungu hakuiteremsha wala hakuipangilia, fai. Kwa hiyo tusiogope hukumu ya madhalimu wanapotuhukumu kwa jambo lolote, tuogope hukumu ya muadilifu ambaye kwamba yeye amesema siku hiyo la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiwa, hakuna atakaye kudhulumiwa chochote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa ni wangapi wadhulumiwao? Wasokuwa na makosa ndio wabandikwao, wenye makosa hawaonekani, hufungiwa na mato, mingine hufungiwa na mato hasa. Lakini wewe utayafungia mato hapa makosa, wewe utayafungia mato hapa, na Mwenyezi Mungu pia utamjalia ayafungie mato. Kwa hiyo usione umeweza kumpa mtu kitu, kumzawadia mtu kitu ambacho sisi wenyewe usema kumpiga tipu ayafungie mato, na Mungu utampiga tipu? La, hatari, hatari kubwa. Ogopa siku hiyo, hukumu itakuwa waziwazi. Maana wengine huikuwa akasema nitakuonesha wewe, pesa ndo zifanyao kazi, lakini hujua kwa Mwenyezi Mungu sizo zifanyao kazi. Kwa Mwenyezi Mungu ifanyao kazi ni uadilifu, ni haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huidhihirisha haki mara nyingi hapa hapa duniani. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, hakunena tasaraa, tadharaba, tanazaa. Haki ikiweko khalas, zahaqa albatil. Kwa nini? Sababu qaida innal batila kana zahuqa, siku zote batil haikai, wala batil haishindi, wala batil haighilibu. Siku zote haki ndio ighilibiwa, ingawa wataka watu kuificha, lakini haki haifichiki. Ndio Waswahili akakwambia haki howea, au kwa lugha nyingine holea, huolea. Yani haki huwa juu juu siku zote, la watu tu hifungia macho, lakini haki yaonekana. Lakini wasijali wale ambao kwamba wamedhulumiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asemaje? La ansuranna al-madhlum walau ba'da hini, nitamdhulumu, nitamnusuru yule anayedhulumiwa hata baada hini, hata baada ya siku fulani, siku yoyote, baada ya zama, lakini kuna siku nitamnusuru. Kisha akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu akasema kwenye hadithi yake, hakuna nafsi yoyote ilodhulumiwa ilodhulumu haitoingia peponi hata kama alomdhulumu ni kafiri, mpaka arudishe madhlama yake. Hata kama alomdhulumu ilikuwa ni kafiri, hatoingia peponi mpaka yarudishe yale madhlama. Subhanallah. Wala swala mtu huja akakuuliza, sasa umemdhulumu kafiri, ni maana kwamba yeye ataingia peponi? La, ina maana ile voltage ya moto aliowekewa yeye mtapunguziana. Unajua moto kiyama ni kwa kadiri madhambi ufanyayo ni voltage zile wajiongezea. Si leo wale wanaochoma mikate wanaochoma nini, kukwambia hii keki bwana, punguza moto, weka namba 2. Ai, huyu nkuku weka namba 3. Hili mbuzi pevu weka namba 5. Si kila ile Kitu kikiwa kigumu chataka moto zaidi, basi na kiyama namna hiyo hiyo. Sasa kila madhambi yakizidi ni voltage yazidi, namba ya moto. Sasa wewe ukiwa umemdhulumu asokuwa Muislamu, siku ya kiyama utampunguzia ile dharubu. Ilikuwa achomwe na namba 10, utategemea ile madhalama wewe uliomdhulumu upunguziwe, sasa uongezwe wewe. Na mtu mbaya siku ya kiyama ni ule alofanya mema, mema yake akayaona yenda kwa watu. Huyu ndio mtu mbaya. Mtume swalla sallam aliwauliza masahaba, atadruna mal muflis, nyi mwamjua mtu alofilisika? Masahaba akamwambia Rasulullah, naam, twamjua. Mtu alofilisika ni ule deni imeshinda mali yake. Na hii ndio watu wajuao kwamba mtu miskini amefilisika, benki umdai nini umdai, lakini wengi hapa wadaiwa thawabu na watu wengi. Ulimwengu wa sasa wadaiwa thawabu na watu. Mtume swalla sallam akatuwekea wazi, muflis siye hoyo mnaomuona nyinyi. Muflis ni upi? Ni ule atakayekuja ana swala nyingi, ana sadaka nyingi, ana zaka nyingi, ana hija nyingi, ana, lakini wakad shatama hadha, alimtukana huyu, amemvundia huyu cheo, amemsengenya huyu, amemdhulumu huyu mali yake. Fayukhadhu min hasanati, zitukuliwe sasa thawabu zake. Thawabu wewe uliokwenda hija zitukuliwe pewe mwingine. Thawabu wewe uliofunga Ramadhani zitukuliwe pewe mwingine. Thawabu wewe uliojenga misikiti zitukuliwe pewe mwingine. Hatta idha faniya hasanatuhu, mpaka thawabu zake mema yake yakimalizika, yukhadhu min sayiati, hutukuliwa dhambi za wale waliowadhulumu. Sasa faturaddu alayhi, ule umemtukana ataka kulipwa sasa, hakuna senti. Ule umemdhulumu, ule umemnyanyasa, ana madhambi, upewe yeye. Yeye miskini dhambi alifanya yeye, dhambi upatao wewe. Yeye alifanya madhambi, lakini sasa zile zile dhambi zikufanyiwe convert, uletewe wewe. Subhanallah, ndio hatari. Huyu ndio mtu mbaya. Yeye huswali, yeye hufunga, yeye hutoa sadaka, lakini hudhulumu watu, husengenya watu, huwavundia watu heshima, huwatangazia watu mabaya, na hakutoka duniani naye ametubu. Mepokonya watu ardhi, mebadilisha title deed za watu, menyang'anya, ajifanya yeye mwerevu, mesoma sana. Menaambia watu hichi kiwanda tutaka kufanyia cha matezo ya watoto, mara amekitukua yeye. Hichi tutaka kufanyia kadhaa, mara ametukua yeye. Biashara hii tutaka tuifanye hivi, mara ameigeuza ameifanya yake yeye. Huuza umma yeye. Subhanallah, yeye huona mwerevu kaenda kule. Sasa wewe umekula mali ya umma, sasa hapo ndipo kasheshe. Mali ya kaunti nzima umeyatezea wewe, umeala. Watu wa kaunti nzima waje sasa wasimame mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu umetukulia kadhaa na kadhaa, alituambia skuli bure, tumelipa vile vile. Ha, umekula mali ya umma ya nchi nzima. Subhanallah, angaliani jamani, ni hatari ya uongozi, hatari ya uongozi. Umekula mali ya nchi nzima wewe, umekula mali ya la haula wala sijui atakwenda kupambana vipi ikiwa mtu mmoja akikudai mambo kazi. Wajua maana ya yauma yafiru almar'u min akhi? Kwa nini watu wakimbiane? Waogopana kwamba huyu nilimfanyia kadhaa, wa ila ikiwa hukumdhulumu mtu wewe hakuna firar. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea katika Qur'ani, yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Kuna watu watakuwa wakikaa akiangalia sarakasi, watu wenda mbio. Mungu kwa wingi wa mema walionayo, akipita mtu mshike, hey, enda wapi? Hebu tulia hapo. Sura Mungu alivompa tumanina, yauma la yukhzillahu an-nabiyya, siku Mungu hatowapa khizaya, kuogopa khizaya kwa waogopa, huyu atanisema kwa hili, huyu atanisema kwa hili. Mtumi walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao kwamba walimwamini sawa sawa mtumi pia hawatopata khizi, takuwa hawana kuogopa, hawana kumkimbia mtu. Yeye uangalia watu wakimbia navo, angalia picha, unani jamani? Nuruhum yas'a baina aydihim, wao wana nur, wametulia, waangalia mbio tu. Sasa wewe ni mtu mmoja umemdhulumu, mtu mmoja umemnyanyasa, mtu mmoja umemtukulia haki. Sasa uliowanyanyasa kan sijui sub county sijui hizo za Nkulwa hizo. Haya, Umetukua kaunti nzima wewe, au utawakimbia watu wangapi wewe? Sio atakutia kidorini? Subhanallah, hukimbilie wapi? Haya, twende panua. Kosti, sijui mkubwa wa kosti nzima, sijui mkubwa wa province, sio unaitwa province. Haya, sijui twende panua, mkubwa nchi nzima umewadhulumu wewe, la haula wala quwwata illa. Kisha mtu aona yeye muthaqaf ameendelea, ataka majukumu, majukumu hatari. Innakum satahrisuna ala al-imara, Mtume swalla sallam alitahadharisha, mutapigania uongozi. Wasatakunu nadamatan lakum yawm alqiyama, itakuwa ni majuto, majuto. Mtu ajuta, afadhali kama mimi sikuwa na hata mtoto kawa na masuhulia mimi pweke. Leo mtu ukimbilia masuhulia yeye yako ya nyumbani huyo yakamilisha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atukhafifishie, Mwenyezi Mungu atuepushe na kukimbilia majukumu ya kheri. Kwa kukimbilia majukumu kusaidia watu, wewe unataka kusaidia watu bila masuhulia, saidia tu wewe bila masuhulia, nani atakukataza? Fanyia watu maendeleo bila masuhulia, nani atakukataza? Huna jukumu, wataka saidia, hutaki, lakini wewe ndio ushike na kitabu wape, useme nimeapa kusaidia, nimeapa kusimamia kisawasawa, kumbe hey, ya Rabbi ya musallim sallim. Haya, jawabu litatoka siku ya Kiyama. Ulisema si uliapa wewe, mbona hukutekeleza ahadi? Mbona hukutekeleza kile kiapo? Na wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema ana khasimuhum yawmal qiyama, mimi ni wenye kugombana naye. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Mwenyezi Mungu asema mimi nitagombana nao hawa watu. Mtu wa kwanza asema mtu aliapa juu yangu mimi, thumma ghadara, kisha akakhalifu. Wallahi nimekula kiapo nitalinda katiba, nitaifanya kwa sawasawa ni kisha akavunda. Huyo Mungu ametukua ahadi, yeye atapambana naye. Haya, wewe ikiwa mwenye kugombana na wewe na kupambana na wewe ni Mwenyezi Mungu, wakili gani atakufaa? Wakili gani wewe? Hey. Yo, kwenye hapa tu duniani majaji nao hukumia utakavyo, hata mawakili wakiwa mahodari gani, madamu umeshapewa amri wako hoyo mhukumu kadhaa, hukumu hata mawakili panda shuka, khalas. Takuwa sasa hapo Mwenyezi Mungu kila mmoja hubabaika. Mitume huambiwa nenda kamwambia Mwenyezi Mungu, bwana, si masala yako wewe, masala tu kaombe watu na nafsi nafsi. Haya, mimi na wewe tutakuwaje? Watu wote humwogopa. Sema inna Allaha kad ghadiba ghadab lam yaghdab ba'dahu qablahu abada, Mungu amekasirika, ana hasira, hajawahi kukasirika maisha yake. Sasa hii hasira hii si ya mtu maalumu, la. Sasa ile hasira ya mtu maalumu huyu mimi nina vita na yeye, subhanallah. Mwingine mwenye kula riba, ya musallim, mwenye kula riba, Mungu ndo atapigana naye vita. Kwa hiyo tuogope dhulma, tusiwe wenye kujifilisi sisi wenyewe. Mtu hujifilisi yeye mwenyewe. Wengi wallahi ni waonekana matajiri, lakini ni maskini wa thawabu. Tajiri ni ule ambaye kwamba ni tajiri kwa akhira, ule ambaye kwamba akhira ni tajiri, huyo ndio astahiki kuitwa tajiri. Lakini ule ambaye ni tajiri lakini utajiri wake mwa kudhulumu, huyo ndio maskini mbaya sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha hapa kwamba hukumu yoyote ya duniani haistahiki kubabaikiwa. Nataka umwambie mtu faqdi ma anta qadhi, hukumu utakalo, madamu mimi niko kwenye njia sawa, siogopi. Kadhalika, na ndio kaona makadhi wameitwa kadhi kwamba wao huhukumu. Sasa kama na wao huhukumu sawa, watakuwa wamefanya lile la sawa. Ikiwa hawahukumu sawa, watakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kuna na kitu chaitwa ada. Ada kinyume cha qadha. Ada ni kumaliza, kukimaliza kitu. Pale useme fulani adda dainahu, ameshamaliza deni lake, yani amelitekeleza lile deni, kwa maana amelimaliza. Wa qadaina ila dhalika al-amr, Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani, katika Suratul Hijri, maana yake tushamaliza lile jambo, ile amri tushaipitisha, ni hiyo hiyo, hakuna kubadilika. Ama kwa mafukahai wanazuoni wa ilmu alfiqhi, hutumika kilima cha qadha katika ibada ni kila ibada itakaokufanywa nje ya wakati wake ambao umehadidiwa. Magharibi yaingia saa kadhaa, yatoka saa kadhaa. Mathalan, magharibi yaingia saa 12 na robo, yatoka saa 1:30. Swala ile ukiiswali baada ya saa 1:30, tutakwambia sasa hii ni swala ni qadha, kwa sababu umeifanya baada ya kutoka ule wakati uliowekwa na sharia. Kwa hiyo kitu chochote ukikifanya nje ya ule wakati uliowekwa na sharia huitwa ni qadha. Sasa tu kuna qadha ma'al ithmi, kuna na qadha haina dhambi. Ni qadha lakini tutaita qadha. Kwa mfano mtu amelala saa 8, amelala saa 8, akiinuka magharibi wadhiniwa, maana alasiri imempita haikumpita. Sasa ile alasiri ataiswali ni qadha, lakini hana madhambi, lakini ni qadha, lakini ni qadha haina madhambi. Mtu ameshughulika na kazi, yani ameshughulika na jambo akasahau swala, akasahau kuna kuswali, kishtuka magharibi wadhiniwa, ila haula wala quwata illa billah. Kunani? Mimi leo sikuswali alasiri, ilikuwaje? Nimesahau kamwe kama sikuswali. Manake haikumpitikia kwamba yeye hakuswali, kwamba kwa sababu kawaida yake yeye amezoea kuswali. Sio wale hata ukimwambia ukwambia nenda mimi nitaswali baadaye, ndio imetoka hiyo. La, hakuzoea kukosa kuswali ndani ya wakati, lakini akasahau. Tutamwambia hii swala iswali ni qadha, lakini haina dhambi. Lakini la, ameshughulika mipira tamu, harusi nzuri, sherehe nzuri, story zimekolea moto, kijiti ndo kimepanda moto, mpaka swala imetoka wakati wake, kisha sema a'udhu billahi minash shaitani. Ni qadha na una dhambi. Na ubaya wa kuitoa swala ndani ya wakati, mtu yoyote akiitoa swala ndani ya wakati bila udhuru wowote, lile jina lake henda likaekwa kwenye mlango wa moto automatically. Automatically lile jina lako moto hungojea tu, magharibi ikitoka hujaswali, jina liko linaenda kwenye mlango wa moto. Ukifa tayari jina lako lishasukumwa. Ukiswali kuna ile button ya erase yenyewe ufuta. Subhanallah. Au amini mpaka kompyuta mambo mpaka itengezwe na Wachina ndo utakubali. Ukiona Kichina, ukiona siku hizi kuna CCTV. Zamani ulikuwa ukielezewa kwamba mambo yote utakwenda kuoneshwa uliyofanya. Leo ukiambiwa kuna satellite imeokota picha ile ndege ilivyoanguka, wazungu wameendelea, Mungu bado. Subhanallah. Na mara nyingi sisi Waislamu ndo hazituzidishi imani vitu kama hivi. Ilikuwa kitambo tuseme Mwenyezi Mungu ameelezea kitambo haya, nyinyi leo ndo mmegundua. Wao asli hujakagundua ndani ya Qur'an. Hayo ya CCTV wameyapata ndani ya Qur'an. Basi ni kuja kututengezea, kutudhihirishia sisi ili tupate kuzidi imani kama twataka kuzidi imani. Lakini wengine bado hapo hapo bado. Wewe angalia leo waja wangapi waogopa haswa CCTV kuliko kuogopa Mungu. Kwambia bwana, hey, siku hizi hatari bwana. Ukisimama utasikia wenye madereva kwambia siku hizi mavipi hamuuzi mafuta? Ukipiga breki huonekana ofisini. Muislamu huyo hasemi ukipiga breki Mungu akuyua. Subhanallah. Angalia, sikiliza hichi kisa. Al-Khalifatul Khamisa Umar bin Abdul Aziz. Huyo Umar bin Abdul Aziz mamake alipokuwa kijana ni wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alitoa warning Hakuna ruhusa ya muuza maziwa kutia mai kwenye maziwa. Haya mambo ya maziwa kutia maji usione yameanza sasa. Hii ni silsila wameirithi wenye kuzanya maziwa yako kwa ndia hoko. Sasa Sayyidina Umar akatoa amri. Sasa siku moja akapita mahala akamsikia mama humwambia mwanawe, mbona maziwa kidogo? Akamwambia ndio haya haya nilokamua. Hukutia maji? Akamwambia la, sikutia maji. Kwa nini? Akamwambia Sayyidina Umar amekataza. Akamwambia basi Umar atatuona wapi nawe tia? Akamwambia ma, ikiwa Umar hatuoni, Mola wa Umar. Sayyidina Umar uyasikia? Ikiwa Umar hatuoni, mimi nakubaliana nawe, lakini je, Mola wa Umar? Sayyidina Umar hapo hapo akaona huyu ndo astahiki kwenda kumposea mwanangu, huyu ndo astahiki. Unaona, hawa ndio watakao. Hata yasemekana kwamba ulikuwa kuna mwalimu ampenda mwanafunzi mmoja sana, wanafunzi wengine wakafanya wivu. Hii ndio kawaida. Mbona huyu bwana apendwa sana na shekhe letu, sisi hatupendi, ustadhi ampenda sana. Siku hiyo ustadhi akataka kuwafanyia testi, akawapa kila mtu kuku, ambia hey, huyu kuku nataka kila mmoja ende akamchinje mahala haonekani na yoyote, hakuna yoyote weza kumuona. Wengine wakaingia choni, wengine chini ya mivungu, wengine wakaenda mashamba huko, wengine wakatukua boti wakaenda baharini mbali. Kila mmoja akarudi na kuku amemtinda. Ule mmoja akarudi na kuku wake hai. Jamaa akasema leo tumempata huyu, umepewa amri na mwalimu hakuifanya, leo tutaona. Sasa mwalimu akawa muuliza, mwalimu alikuwa na hikma sana, amuuliza kila mwanafunzi, wewe umemtinda wapi? Ule asema mimi nimemtinda shamba. Hakuna mtu shamba tena mwituni, hata mayonda hawakai. Mwingine asema mimi nimemtinda chini ya mvungu, mwingine mimi nimemtinda choni, mwingine nimemtinda baharini. Kila mmoja yuelezea mahala pake. Akaulizwa yule mmoja, na wewe mbona hukumtinda? Asema mwalimu, kila nendapo naona Mwenyezi Mungu yuaniona. Kwa hiyo wewe umetuambia usionekane na yoyote. Kama ulituambia usionekane na mtu sawa, lakini na yoyote. Kwa hiyo maana Mwenyezi Mungu pia umo ndani. Sikupata. Kama umeona, kwa hili ndio mimi nimempenda huyu mwanafunzi kwa kuwashinda imani, yuamtunga sana Mola wake. Na hii ndio yatakiwa yule mwalimu kujua wa wanafunzi, huyu uko vipi, huyu uko vipi. Hata siku moja alikuwa kuna mwanafunzi maskini hana raha, husoma na wanafunzi wa kitajiri kweli kweli. Basi siku hiyo ule mwalimu akawaambia wale wanafunzi wote, kila mmoja kesho zile pesa apewao na babake azichenji shilingi shilingi. Zile pesa unazopewa na baba, kila mmoja achenji shilingi shilingi, kisha aje nazo. Atakumuonesha ule mwanafunzi ambaye ni maskini, siku zote hujiona mnyonge, huona kama Mungu amemuonea, kama Mungu hampendi, kama. Akaweka makaa ya moto, kisha akaweka tasa, au tuseme kwa lugha nyingine sinia. Sinia iko kwenye makaa ya moto, bila shaka na ile sinia itashika moto. Haya, akawaambia wale wanafunzi, haya, kila mmoja apande pale ahesabu zile senti alonazo. Akapanda ule maskini akatoa shilingi moja, ule akashuka. Wale wengine sasa wamekuya, ai, moja, mbili, uchomeka, unua miguu, tatu, nne, tano, sita. Basi wenye 100 ndio hawakufika hata 30. Ah, mwalimu siwezi tena. Wenye akamwambia, umeona mwanangu, basi siku ya kiyama hali huwa namna hii. Wale maskini hesabu yao fyop, umekwisha. Una begi manga moja tu, uangaliwa ule wewe umekuya mabegi 7 8, utaka kuangaliwa moja baada moja, ni muda gani utatukua? Kwa hiyo usione kuwa umekuwa maskini ukaona kwamba yuwe kwamba kuna manufaa siku hiyo ya kiyama.
Kwa hiyo kadha ziko aina mbili, kuna kadha bila dhambi, kuna na kadha pamoja na madhambi. Ehe. Sasa hapa pia tuulize swala kama hivyo sasa, huyu ambaye kwamba hakuswali magharibi, hakuswali alasiri, akiinuka magharibi, ataswali alasiri au ataswali magharibi? Tupo? Swala yoyote ya faradhi ukiikosa kwa udhuru wa kisharia, nyudhuru za swala ni mbili tu. Nyudhuru ambazo kwamba wewe ukiwa hukuswali na hupati madhambi ni mbili tu, ni kulala na kusahau. Hakuna udhuru wa tatu. Tulikuwa barabarani bwana, tatawadha wapi? Swali bila ya udhu, kisha utailipa. Lakini hakuna udhuru kama sisi vile tutokavyo Nairobi na mabasi, si ndio? Fika wewe umetoka salama saa 10:10, dereva mwambie simama, kwambia hey, utafutilia balani pigwa mapanga hapa. Sasa alfajiri tayari ufanye swali, gari haikuwekelea kibla, swali kule kule iliwekelea gari. Wewe huna udhu, wewe huna tahara, wewe swali kwa kutunga wakati, kisha ukifika utailipa. Haifai kuitoa swala ndani ya wakati. Sasa ukiwa hukuswali, manake si kwa kutaka kwako, wewe wataka gari isimame, lakini dereva hatakubali. Uko ndegeni, swali pale pale, swali pale pale kitini, wewe swali. Kibla wapi? Faina ma tuwallu fathamma wajhullah, wekelea, kisha ukifika utailipa. Sasa swala yoyote ikiwa imekutoka bila ya udhuru wa kisharia, ukiikumbuka hufai kuswali swala nyingine, lazima mwanzo swali ile. Ila ikiwa wewe ulipoikumbuka, mathalan, sikiza vizuri, mimi sikuswali ya dhuhuri, sababu sina sababu yoyote, jeuri tu, Mungu asinijalie. Ukikumbuka wewe huyaswali ya dhuhuri, alasiri nayo bado dakika 4 tu kutoka, nikiswali ya dhuhuri alasiri itatoka. Takwambia la, mwanzo swali ya alasiri kwa sababu si ndio wenyewe wakati, na hinga isitoke kwenye wakati, mwanzo swali ya alasiri kisha ndio utailipa ile ya dhuhuri. Lakini la, nikikumbuka ni alasiri, alasiri bado mpaka magharibi kumebakia saa ngapi? Nusu saa. Nusu saa uweza kwa swali alasiri? Huwezi. Tele wakati, dakika 5 tutosha. Kwa hiyo mwanzo swali ya dhuhuri kisha ndio swali. Hata kama huku swali wa jamaa, umekuja msikitini mathalan, wewe ukuswali ya dhuhuri, umekuja msikitini watu swali alasiri, utaswali ya dhuhuri au utaswali alasiri? Utakuuliza ile ya dhuhuri ilikupita kwa udhuru au bila udhuru? Sema bila udhuru. Hufai kuswali alasiri, hufai. Unajua maana hufai? Lau ukaswali haitosihi mpaka uilipe ile. Mando lipa ile kisha ndio swali hii. Tumefahamu hapa? Lakini imekupita kwa udhuru, ni haya umelala, una khiari, wataka mwanzo swali ile, wataka mwanzo swali hii, umepewa ruhusa. Lakini uzuri mwanzo swali ile, swali ile ilokupita hata kama ni kwa udhuru. Kisha haya, hukuswali siku nzima, umelala wewe siku hiyo, alfajiri imekupita, adhuhuri imekupita, alasiri imekupita, magharibi imekupita, isha ndoka. Subhanallah, isha ndoka mkumbuka Mungu. Pangine umeona watu wamekufa kufa wamepata ajali mbaya, sema alhamdulillah, angalia Mungu anipendavyo. Mianga kama alikuwa amekufa siku swali hizi swala sijui ingekuwaje. Sasa unataka kuzilipa, si haba. Maana wengine mpaka misukosuko ndio wakumbusha Mungu. Nataka kuzilipa sasa, afanye hii mwanzo, lipa asubuhi, kisha dhuhuri, kisha alasiri, kisha magharibi, kisha ndo makamilisha naisha vile vile kwa mpangilio. Haya, nyingine zimekupita kwa udhuru, nyingine bila. Alfajiri umelala, ukiinuka wewe hukuswali, ulikuwa unataka uswali, hukuswali. Adhuhuri saa 6 ukalala tena, baada ya dhuhuri au saa 5 ukalala, ukainuka saa ngapi? Saa 8 ukala, badala ya kuswali ukarudi tena ukalala, ukiinuka saa 10.
Au saa 11 baada ya uswali alasiri hukuswali, magharibi ukasema nitaka kulipa. Sasa kuna dhuhuri imekupita kwa udhuru, alasiri bila ya udhuru, alfajiri bila udhuru. Swali ya alfajiri, kisha swali alasiri, kisha swali ya dhuhuri, kwa sababu adhuhuri wewe ulikuwa umesamehewa, huna madhambi, kwa sababu si ulikuwa umelala, imekupita kwa udhuru, haikukupita. Lakini alasiri njeuri, kwa hiyo ile swala imekukosa kwa udhuru, una ruhusa. Ile ambayo huna udhuru hufai tena kuichelewesha, huna time. Maana huna time hata kuswali sunna hufai. Wewe ikiwa kuna swala imekupita bila ya udhuru hufai hata kutarakai, useme ngoja mwanzo mpige sunna, mwanzo pige faradhi. Wewe ufanya sunna, faradhi huyalipa, ila ikiwa imekupita kwa udhuru. Ndipo pale hata katika Ramadhani tulisemaje, mtu ikiwa kama wale wanawake hupata ada, aweza kufunga sita? Aweza, kwa sababu ile ni udhuru. Lakini mtu amekula njeuri hafai kufunga sita, mwanzo lazima alipe. Lakini ule aweza kufunga sita, ikia Ashura akafunga, ikia Arafa akafunga, kufunga sunna. Manake yeye anao nafasi kufunga, ni wakati wowote aweza kulipa, muhimu Ramadhani isiingie. Tumefahamu hapo. Al-Imamu Al-Ghazali atuambia alwajibu idha uddiya fi waqtihi summiya adaan, jambo lolote la wajibu likifanywa katika wakati wake huitwa ni ada. Wa in uddiya ba'da khuruji waqtihi almudayyaq au almuwassa' almuqaddar summiya qadaan. Ama likitekelezwa ile wajibu, ile faradhi, jambo la lazima likitekelezwa baada ya kumalizika ule wakati wake uliokuwa umewekwa, hiyo itaitwa ni qadha. Sasa sunna ni kitu gani? Sisi tuko katika kuelezea qadha'u sunan, namna ya kuzilipa sunna. Sunna ni kitu gani? Hii sunna ni nini? Sunna, taarifa ya sunna, as-sunan ni jamu ya sunna, sunan ni jamu ya sunna. Ibn Faris atuambia sunna hiya at-tariqa wasira hasana kanat au qabiha, ni njia au mwendo, sawa ule mwendo uwe ni mzuri au uwe ni mbaya, huitwa sunna. Njia yoyote au mwendo wowote, njia utakao kuifuata iwe ni nzuri au ni mbaya, utaitwa sunna. Ikiwa sunna ni nzuri, njia ni nzuri itaitwa sunna hasana. Ikiwa ni njia ni mbaya itaitwa sunna sayyi'a. Na ndio ukaona hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotwambia, na hii hadithi hapa nataka tuisikilize kwa makini. Man sanna sannatan sunnatan hasanatan falahu ajruha. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, yoyote atakayeweka, sikilize uzuri hapa, yoyote atakayeweka mwendo, sunna, kitendo chema atapata thawabu ya kule kuweka na thawabu ya mwenye kukifanya. Hapa haitwambii mwenye kufanya sunna aloifanya Mtume, la, wewe umeweka kitendo Mtume hajakifanya. Maana yake kama ameshawahi kukifanya utakwambia ule ukiweka. Jamani, tusikizeni uzuri, tutumieni akili yetu hela. Maana yake hii hadithi watu wengine waifasiri watakavyo wao. Hukwambia alofanya sunna aloweka Mtume, kama alikuwa amefanya sunna alo Mtume, Mtume angesema mimi nina thawabu zake, si ameiweka yeye? Mtume atuambia man sanna sunnatan hasanatan, yoyote atakayekuweka sunna njema, falahu, anayo huyo mwenye kuweka, ajruha, thawabu ya ile sunna, wa ajru man amila biha, na thawabu atakayekuifanya ile sunna. Kama aliyokuwa ni sunna aliyoiweka yeye Mtume, angesema mimi nina thawabu zangu. Ni kwamba aloweka ni Uloweka ni wewe sunna ambayo Mtume hakuiweka, lakini ni sunna njema. Hii inamaanisha kwamba ziko sunna njema hazikuwekwa na Mtume. Mtume ametupa nafasi na sisi tufanye nini? Tuziweke. Wewe kataa, sema hakuna, kila kitu katika Uislamu tayari kimekuya, na tuambie kullu bid'atin dhalala. Huyu Mtume anena, na hii hadithi ni sahihi. Man sanna, yoyote mwenye kuweka fil islami, katika Uislamu, man sanna sunnatan hasana, yoyote atakayekuweka mwendo mzuri ambao haujawekwa, ndio maana yake, falahu, anayo huyo mtu aloweka, ajruha, thawabu za kuiweka ile sunna. Kwa mfano, misikiti siku hizi tumezoea Ramadhani huswaliwa qiyamul layli usiku, ilikuwa hakuna wakati wa Mtume. Ile ni sunna hasana imewekwa, Mtume hakuiweka. Musabaka wa Qur'ani ni sunna, Mtume hakuweka musabaka. Basi kisia na hapo yako mengi, lakini kila mmoja huvutia lile atakalo yeye. Wewe ulitakalo wewe kwako utaitia hii hadithi, usolitaka utanena kullu bid'atin dhalala. Mbona kwenye hilo musabaka usemi kullu bid'atin dhalala? Manake wewe ukiwa utakufasiri kullu bid'atin dhalala kwamba maadamu limezuka baada ya Mtume ni dhalala, basi nena musabaka ni dhalala. Sema kuleta dua katika swala tarawehe ni dhalala, Mtume hakuweka hiyo. Kwa hiyo tufahamu hizi hadithi, tusifasiri kwa hawa. Hili nalitaka, hili nalitaka, nene man sanna fil islami. Maana ukiulizwa Sheikh, hilo wakati wa Mtume lilikuweko, lakini Mtume ametuambia man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha. Na haikubali hadithi hii kuifasiri kwamba mwenye kufanya sunna ya Mtume, kwa sababu kuna tena mbele hapa waman sanna sunnatan sayyi'a. Je, atakaye kufanya mwendo mbaya aliofanya Mtume? Na mwenye kuweka mwendo mbaya fa alaihi, atapata wizruha, madhambi yake ya kuweka kile kitendo, wa wizru man amila biha, na madhambi ya kila atakaye kufanya. Kila atakaye kufungua danguro, maadamu ulioanda wewe na wewe una madhambi. Kila atakaye kufungua klabu, maadamu ulioanda wewe na wewe una madhambi. Ukimfundisha mtu Qur'ani, wewe una thawabu ya yule kumfundisha, na yule atakaye kumfundisha na yeye thawabu. Sasa umemfundisha mtu ushoga, subhanallah. Tufikirieni jamanini, kuna sadaqatun jaria njema, kuna na sadaqatun jaria mbaya. Wewe unataka kuwafundisha watu namna ya kula pesa za umma, wewe ndio umewafundisha dili. Njoo bwana, mimi nitakupa mipango, nitakufundisha madili wewe. Wewe nawe changamka, wewe umekaa hapa utakufa maskini na uko ndani ya pesa. Vipi wewe bwana? Hebu changamka. Changamka. Humfundisha mtu kula ndia za kula haramu. Yue mwenye Mtume ameshasema mwenye kuweka mwendo mbaya yeye ana dhambi zake za kuweka, na kila dhambi za mwenye kulifanya lile, na ule naye akaenda kufundisha cheni, endelea. Subhanallah. Wengine hufundisha watu namna ya kutongoza, mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie hivi, wewe mwambie hivi atakubali bwana, yule haruki. Ule ukimwisha kumuonesha senti haruki. La haula wala quwwata illa billah ila aliyul azim. Bali sikiliza, kuna hadithi hatari sana. Kuna hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watu wawili. Mmoja Muislamu alikuwa ana rafiki yake si Muislamu, kila siku humkera, bwana rafiki yangu silimu, tafadhali silimu, hivi silimu, silimu. Kila siku humuhimiza asilimu, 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 mpaka ule Muislamu akafa, yule haja silimu. Alipokufa yule bwana amekutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, watamani kitu gani wewe? Sema, ya Rabbi, nina rafiki yangu kule duniani. La, kinyume, ana rafiki yake si Muislamu. Muislamu ana rafiki si Muislamu. Ule rafiki ambaye si Muislamu humuhimiza ule ikiadhiniwa, bose we Muislamu bwana, nenda zako Msikitini, ule hoya zake msikitini. Bosi, wewe Muislamu, mahala pa pombe haifai kwenda. Yaani ule ambaye si Muislamu ndo humuhimiza Muislamu katika mambo ya nini? Ya dini. Bwana wewe Muislamu, mambo ya kula mali ya riba haifai. Wewe Muislamu, ule bwana akashika dini kwa tiotio za mtu ambaye kwamba si Muislamu. Alipokufa akayaona yale mema, akakumbuka kwamba haya mema yote mimi sababu ya kuyapata ni ule ambaye kwamba si Muislamu. Mwenyezi Mungu akamwambia, atamuuliza watamani nini duniani? Akamwambia, ya Rabbi, kuna rafiki yangu si Muislamu, ya Rabbi, yeye ndiye alikuwa sababu kubwa mimi yeye kuingia peponi, na kuomba ya Rabbi usimfishe na yeye mpaka umuongoze. Mwenyezi Mungu akamwambia, lau ungejua nilomfanyia baada yako wewe ungecheka. Akamwambia, ya Rabbi, mmemfanyia nini? Akamwambia, na yeye nishamuongoza. Subhanallah. Angalia yule amekufa, humtamania mwendani wake huko ambaye si Muislamu, Mungu amuongoze, na Mungu akamuongoza. Haya, wa pili ni Muislamu, alikimtiatia wewe nawe misikitini tu siku zote, madarasani siku zote, wewe nawe swala saa zote bwana, wewe atie wazee bwana, tuzetu bwana, kachangamke. Kimpoteza mwandani wake siku zote mpoteza yeye. We twende nawe tukale good time, bado ujana siku hizi bwana, kuna tena mambo ya wasichana kukaa nyumbani, toka tukale pare, sikiliza mama tu hao wasichana ndo time yao sasa hii. Kaa kama majumbani, twende klabu nikakufundishe mambo, twende siku hizi kakuuze. Manake mabana watu imekuwa huzanyana kweli kweli, utafikiri sijui hata bidhaa gani huzungushwa, utafikiri ni pesa kama wale wa Somalia wakivyo navyo mikononi, mabanati nao wamekuwa namna hii. Hatari hizi simu, watu ndani ya masimu mabanati huzanyana, huyu rushia huyu bwana, kuna tajiri mmoja hutaki, atakupa 20 keshi hapo hapo tu kwa lisali moja tu. La haula wala quwata illa billah. Tiana tiana, mekufa huyo, ambia ona zile zinganga za motoni. Mwenyezi Mungu amuulize, haya wewe atamani nini? Ambia ya Rabbi, yote ni ule yule ndo alikinipoteza ya Rabbi, na yeye ya Rabbi nakuomba usimuongoze afe na yeye akuzione zinganga. Mwenyezi Mungu amwambia, la ungejua nilomfanyia mja wangu ungecheka. Ya Rabbi, mmezidi kumtia katika mapotevu, za kumpoteza wewe mpaka akakuingiza huku, na yeye pia uko ndani tele. Sasa umeona, ukimuonesha mwendani wako ndia njema, akifa ukuombea na wewe upate mema, na ukimuonesha mwenzako mabaya, usiwe ntio tio wa mabaya. Man sanna, hii hadithi, yoyote mwenye kuweka mwendo mzuri, yoyote atakaye kufanya harusi ya israfu kwa kukutaba wewe, ujue dhambi na wewe unazo. Na yoyote atakaye kufanya harusi kwa ndia ya itakiwao ya sunna, hakuna israfu, badala ya kufanya mavyakula vingi akafanya vyakula kidogo, badala ya kutoa vyakula akaangalia wagonjwa, akawaangalia wenye shida, akaangalia wajane, akaangalia, ikawa sababu watu watakuigiza wewe katika kufanya mema, ujue na wewe una thawabu zake na thawabu ya kulieka sunna kama ile. Sasa na wewe ndio kiongozi, nyinyi ndio nyumba ya dini, mkifanya harusi vyakula 10, vyakula 20, mashehe wenyewe ni wale wale ndio watolewa madarasa ufanya yale. Hey, subiri basi. Subiri, hatari. Na mimi huambie jamanini, haki huandamwa haki, haangaliwi ni nani. Shekhe za kusema shekhe akawa ametaliwa na mkewe, hataki kusikia mkewe, mwambia atakuaje bwana, tufanye Mungu ametupa. Kwani Mungu akikupa amekwambia uzimwae? Sema kwambia usaidie wasokuwa nazo. Kwani wewe ukialika lima ukafanya vyakula 9 wa 90 ndio umezidisha nini kwa Mungu? Kama ulikwenda ukawalipia wagonjwa hospitali, kama uliwalipia watu kodi za nyumba, kama uliwasomesha watu dini. Kuna watoto wataka kwenda kuhifadhi Qur'ani, kuna watoto wataka kuingia madrasa, hakuna wenye kuwalipia. Na viongozi wa serikali wahitaji hizo pesa za basari. Kuna basari ya skuli tu, hakuna basari ya madrasa. Kama elimu ya madrasa si elimu, na basari ya elimu, lakini wawate tutakwenda kupambana nao kwa Mungu. Kwani sisi Waislamu hatukuvoti? Yetu ni madrasa, skuli si yetu.
Tumeitweka tu. Kuna na wasomao dini maskini, wewe nenda Salihina pale uangalie kijana gani wa Mombasa babake tajiri, wale walioko pale baba zao hata baskili hawamiliki. Wako wao watoto wa Kiislamu wote maskuli. Ya musallim sallim. Mola tuokoe na janga kama hili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha, usiweke, sitake watu wakutabe takufanya Mombasa haijafanyika. Angalie ni mema hayo yao yafanya, yakiwa ni mema bismillah tawakkal ala Allah, ikiwa mabaya ujue dhambi za hilo ulilofanya, na kila atakaye kukuigiza wewe unacho ya kaunti yaingia tu. Sema mimi sijawapa kaunti yangu, malaika waijua. Aigizao hawa mfanya kama kina fulani, kina fulani si pia walifanya mwanzo, walifanya lunch, kisha sijui wakafanya dina, kisha wakafanya futuri, kisha wakafanya sijui nini. Fanyeni, fanyeni, munacho siku ya Kiyama. Utakuja kuona madhambi hujui, ya Rabbi, mimi sikufanya mimi harusi nilitazama moya tu, binti yangu alikuwa ni wewe. Lakini kuna watu walikuja baada yake wakateza harusi kama yako. Uliowafundisha ndia, uliowafungua mato kwa lugha ya Kiswahili ni wewe. Subhanallah. Midhambi, miji harusi tele midhambi. Wewe una binti ni moya, wapata dhambi za binti 100. Subhanallah. Subhanallah. Tuogopeni. Watu walikivaa mashuga mazuri ya stara, uliowafungua, ulioanza kuwapoteza wewe kuwaletea mashuga mabaya mabaya, mashuga ya sofa. Haya, twende tu vigizani tu, kila kijacho. Mtume alituambia la takun immaa, usiwe kidila. In ahsana nasu ahsanta wa in asau asata. Usifua kidila ni kile kifuatacho mai, maji yakienda huku na wewe henda, maji yakirudi huku na wewe hurudi. Haitakiwi. Angalia, mimi nataki sharia yatakiwa vipi? Tu leo kuangalia, kiangalia kwenye TV atakuja na yeye haraka haraka ende Dubai, mashuga yaloingia ni haya ayalete, haya ndio yalotoka latest. Yakiwa hamridhishi Mwenyezi Mungu unacho. Na sisi wanaume kando, na sisi siku hizi tumekuwa kando, kuna kando hutiwa maua ushinda hizo za wanawake. Haswa sisi mashekhe, minki shekhe la haula wala pia subhanallah. Kwa hiyo angalia utaweka kitu kabla hujafanya, angalia kitaleta natija gani katika jamii. Natija njema ukiigizwa na wewe sunna. Angalia leo hakuna anayeswali raka mbili baada ya kutawadha ila Bilali atapata thawabu, si ndio aloweka? Hakuna anayeswali raka mbili baada ya kutawadha ila Bilali naye ana fungu lake. Wangapi uswali baada ya kutawadha raka mbili? Ya khair. Na mimi na wewe tuangalie tutaweka kitu gani angalau tukiondoka zatufikia tu, zaja tu, sambaza tu. Toka wapi hizi? Ombe ni ile sunna njema ulioiweka. Lakini wengine maalasafi shadid, wao ndio watakao kuzua mtindo wa kwanza wa mabaya. Basi kifa tamani apige yoye, jamani ni basi nimejiuzulu mimi. Ya wapi? Hakuna tena kusikiao. Watu endelea tena, wengine wakaambiwa fulani mashallah vile vile copy paste. Ya salam, subhanallah, copy paste. Kwa hiyo hakikisha wamfundisha mtu kitu gani, wamuelimisha mtu kitu gani. Umemuelimisha mtu kudanganya, umemuelimisha mtu kunyang'anya, umemuelimisha mtu kudhulumu, umemuelimisha mtu kupokonya, umemfundisha mtu njia za kuhadaa na za utapeli, unacho. Umemuelimisha mtu mbinu na njama za kuweza kumnyang'anya mtu, unacho. Hukufikia, hukuingilia. Kwa hiyo sunna katika lugha ni kuweka kitu ambacho kwamba kilikuwa hakiko. Ama katika istilahi ni kufanya jambo ambalo kwamba Ukilifanya utapata thawabu. Wa sunnatul muthabu man qad fa'ala wa lam yuaqabu mru'un in ahmala. Sunna ni ile ambayo kwamba aifanyao hupata thawabu na asoifanya hapati madhambi, lakini afanyao hupata thawabu. Ratiba ni nini? Tumeelezea qadha, sunna, ratiba. Hizi ratiba ni zipi? Ratiba, hichi kilima cha ratib kimetukuliwa ratiba makhudha min rattaba shay, kukipangilia kitu kiwe na mpangilio maalumu. Rattaba shay'a rutuban fahuwa ratibun idha istaqarra, ukakipangilia mpaka kikastakiri, hichi ndio huitwa ratib. Wadama walam yataharrak, chikatulia wala kikawa hakiondoki. Lakini ikiwa mara waswali mara waswali, haiwezi kuitwa hiyo ni ratib. Ratib ni ile kila saa wewe iswali. Sasa sunna ratiba ni ile sunna ambayo ina wakati maalumu, sawa iwe ile sunna yafuatilia baada ya faradhi, na hii ndo mara nyingi ndo zikawaita rawatib. Rawatib sio kinaofuatilia, si tafsiri ya kinaofuatilia faradhi, ni kwamba kimepangiliwa kila baada ya faradhi, ima kabla ya faradhi au baada ya faradhi, kama tulioelezea. Kuna sunna ziko kabla ya faradhi, kama swala ya subuhi ina kablia, haina baadia. Kama swala ya dhuhuri ina kablia na baadia. Kama swala ya magharibi ina baadia. Kama swala ya isha ina baadia. Sawa? Tukanena na swala ya alasiri inayo kablia, lakini si muakada. Sasa imeitwa ratib ni kwamba imepangiliwa mpangilio maalumu, ima kabla au baada. Imam Nawawi yasema, na huyu ndo mujaddidi ya madhhab Imam Shafi, yasema wamekhtalifiana wanazuoni wetu katika kuelezea ratiba ni nini. Kuna wanaosema hiya annawafilu almuaqqata, ni zile sunna zenye wakati maalumu. Manake swala, kuna swala za sunna zenye wakati maalumu, kuna na swala hazina wakati maalumu. Hii huitwa naflul mutlaq. Basi tunataka kuswali raka mbili, basi biwaqtin makhsusin, ambayo imewekewa wakati maalumu. Waadda minha atarawih, akahesabu katika hizo sunna ambazo zina wakati maalumu ni sunna tarawehe. Maanake swala ya tarawehe huwezi kuiswali ila baada ya kuswali isha. Lao mtu hajaswali isha hafai kuswali swala tarawehe. Na lao mtu akaswali isha kisha akaswali, mathalan umeswali isha raka zako nne, ukimaliza ukaenda ukatawadha, sema ngoja nende choni, maanake nikianza kuswali tarawehe sitaki tena kuingia choni. Ukaenda choni, ukitoka ukatawadha, ukaswali tarawehe. Ulipomaliza kuswali tarawehe ukakumbuka wewe swala ya isha uliiswali bila ya udhu. Tuko hapa, wewe umekuja zako, umetoka nyumbani huko, umekuja zako mpaka msikitini. Wewe wajua kawaida yako, ukitoka nyumbani ushatawadha, ukaja msikitini ukapiga kablia yako ukaswali isha jamaa, kisha ukasema ngoja nende choni nisisumbuliwe na mikoyo. Haya, ukaenda choni ukikumbuka kwamba wewe baada ya kuswali tarawih umemaliza tarawih. Mimi yo kule nyumbani nikimaliza kufuturu niliingia choni, lakini sikutawadha. Kwa hiyo isha nimeswali bila ya udhu. Tarawih umeswali sawa sawa, tarawih ulikwenda choni ukatawadha, lakini isha umekumbuka kwamba uliiswali bila ya udhu. Tutakwambia tarawehe imekula si kwangu, kwako. Ile tarawehe imekula nini? Maana imekula kwako? Ha, imeruka. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kufaa kuswali tarawehe ni kwa wewe umeshaswali isha na wewe bado hujaswali isha. Tuko tumefahamu hapa? Tumefahamu. Kwa hiyo ni kwamba tarawehe ina wakati maalumu, wakati wake ni baada ya kuswali isha, yani baada kuna kuswaliwa na kuswali. Mathalan, Wewe umekuya msikitini watu wameshaswalisha, na wewe umekuya uswalisha na tarawehe. Watu swali tarawehe, wafaa kuswali tarawehe kisha uswalisha? Hufai. Ni mpaka wewe uswaliisha. Wewe ukimaliza kuswaliisha ndio wafaa kuswali tarawehe. Kwa maana wewe msafiri, Ramadhani umekwenda mahala safari, umefika ukaswali magharibi. Wakati wa magharibi, baada ya kuswali magharibi, wafaa kuswali jamu takdimi? Ufai. Wafaa kuswali isha kabisa? Ufai. Wafaa. Isha imeadhiniwa? Bado isha haijaadhiniwa, ukaswali isha. Isha haijaadhiniwa, wafaa kuswali tarawehe? Ufai. Wafaa, kwa sababu wewe umeshaswali nini? Isha. Waweza kuswali tarawehe ukamaliza na magharibi na isha haijaadhiniwa. Tarawehe gani hiyo? Isha bado. Kwambia tarawehe wakati wake huingia baada ya wewe kuswali isha, na mimi nishaswali isha. Haingii kwa kuadhiniwa isha, huingia kwa kuswaliwa isha. Tumefahamu? Mfano wake ni swala ya witri. Umekwenda mahala wewe safari, umeswali magharibi, ukimaliza pale pale ukapiga zako isha, piga isha raka mbili, ukimaliza pale pale ukapiga na witri, yafaa haifai? Isha iadhiniwa kwa sababu swala ya witri huingia baada ya kuswali isha. Mfano ni onono, umeswali isha ukalala ukanena usiku nitainuka nswali witri, ukainuka ukaswali witri, ukainuka ukatawadha ukapiga raka zako za tahajjudi, ukimaliza ukahitimisha kwa witri. Ulipomaliza ukakumbuka kwamba mimi ile isha niliswali bila ya udhu, maana na witri nayo imekula kwako, kwa sababu witri haisihi ila baada ya kuswali isha, na wewe isha yako haijasihi. Tumefahamu vizuri hapa? Ikisihi isha itasihi tarawehe, ikisihi isha itasihi witri. Tumefahamu vizuri? Naam. Tarawehe hakuna muqayyad wala mutlaq. Wa salatul idaini, na swala za idi mbili pia ni swala zenye wakati. Swala ya idi ni swala yenye wakati, ina wakati wake maalum. Huswali wewe siku ile idi, ni baada ya tului shamsi ila kabla zawali. Wa salatu dhuha, na swala ya dhuha pia. Swala ya dhuha ni swala yenye wakati maalum, nayo wakati wake huingia baada ya tului shams wa irtifaiha qadra rumhin. Swala ya dhuha wakati wake huingia lile jua likitoka na likaangatika, yani baada ya jua kutoka kuchomoza, lipe dakika 16. Likisha kutoka baada ya dakika 16 imeingia wakati wa dhuha. Na hii ni swala ya dhuha, ni swala muhimu sana, na ina maina yaitwa swala ya dhuha na yaitwa salatul awabina. Na swala ya dhuha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuwahi kuiata, alikiswali mjini na alikiswali safarini, hata wakati wa fathi Makka alikiswali, umratul qadha alikiswali swala ya dhuha. Na kama tulivyosema, yaingia wakati wake baada ya tului shamsi wa irtifaiha qadra rumhi au qaida rumhi, yani dakika 16 lile jua likitoka likiacha ardhi kwa dakika 16 yaingia wakati wa dhuha. Na uchache wake ni rakaa mbili, uchache ni rakaa mbili. Na madhhabu ya Imam Shafi wingi wake ni rakaa 8 kwa madhhabu ya Imam Shafi. Ama madhhabu mingine kama Abi Hanifa wameifikilisha mpaka rakaa 16. Imam Maliki wao wamefikisha rakaa 12. Wengine wakasema la, haina idadi. Wametukua kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alomwambia sahaba, kukiingia alfajiri swali rakaa mbili, ukimaliza jizuilie usiswali mpaka jua litoke na liangatike. Likisha kuangatika faswali mashita. Mtume amwambia swali utakazo. Wakatukua katika hii hadithi kwamba haina idadi maalumu, lakini sisi katika madhehebu ya Imam Shafi ni rakaa 8. Na uzuri wa wakati wake ni kama hadithi aliyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba ni wakati wa lile jua litakapokuwa limeanza kuwa kali, wakati pale ngamia wanapoinuka. Wajua wale ngamia uketi ardhini, uketi mpaka ile ardhi ikianza kuwa moto, inda ma tarmudhu al-ard, ile ardhi inapoanza kuwa moto sasa hakukaliki tena, wale ngamia huinuka. Yani kwenye kitu saa 4 kuendelea saa 5 hapo ndo uzuri zaidi. Lakini uzuri sasa ugawanye, uswali mwanzo kama ni raka 4, kupatiliza ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotuambia kwamba Mwenyezi Mungu asema, ya ibna Adam, na hadithi ni sahihi, e mwanadamu, salli li arba'an awwala nahar, niswalie mimi raka 4 mwanzo wa asubuhi, ukfika akhirahu, basi wewe baki yao niachie mimi, mimi nitakuhifadhi. Ukishakumswalia hizo raka 4, mimi utakuwa kwenye hifadhi yangu. Raka 4 swali. Swala ya dhuha uzuri iswaliwe raka mbili mbili. Uzuri ni uswali raka mbili mbili. Na iko hadithi kwa Mtume swalla sallam aliwahi kuswali raka nne nne kama aloipokea na Aisha. Na Aisha kwake asema Mtume alikiswali raka 4 na alikuwa hazidishi. Lakini Ummi Hani atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali raka 8 kwake yeye. Na hii swala kama tulivyoelezea yaitwa salatul awabin. Na hii ni kwa hadithi ya Abi Huraira alosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuhusia vitu vitatu. Ausani khalili, amenuhusia mimi rafiki yangu. Khalili ni ule rafiki ambaye kwamba huwezi kumkosa kabisa. Khalili ni zaidi ya rafiki, yani sisi Kiswahili humuita bui. Bui ni ule rafiki muloshibana. Sisi Kiamu nena hupokonyana za mdomoni. Yani mtu aweza kuwa ametia kinofu cha nyama mdomoni, wewe ukamtoa ukakila wewe, ni yoyote. Yani imefika jeuri sasa. Ule rafiki mkishibana, basi waweza hata ukamtoa mimi kinofu hicho nilikuwa nakitaka, kitoe kitoe, ukakitoa yeye mwenyewe. Hakuna neno mboto, rafiki yangu, hakuna neno, kila wewe ushiba. Wewe unitoa mimi, ngoja na wewe ukimizi. Ah, si rafiki. Mungu ajalie kikusonge. Ah, si rafiki. Sasa Abi Huraira asema ausani khalili, amenusia mimi rafiki yangu kwa mambo matatu. Lastu bitarikihinna, mimi siwezi kuyawata hayo mambo matatu. Jambo la kwanza, alla anama illa an witrin, nisilale ila nihakikishe nimeswali witri. Silale kabisa ila nihakikishe nimeswali witri. Wa alla adaa rak'atay dhuha fa innaha salatul awabin, na nisiate raka mbili za dhuha kwa sababu hiyo ni salatul awabin. Awab ni yule mwenye kurudi kwa Mola wake kila saa. Mwenyezi Mungu alimsifu mja wake akasema innahu awab, ay rajaa, hurudi kwa Mola wake saa zote. Jambo la tatu, wasiyamu thalathati ayamin min kulli shahr, na nifunge siku tatu katika kila mwezi, zile ayyamul bidh, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, nsiziate, kila mwezi nizifunge hizi siku tatu, na tumewahi kuelezea faida yake. Kadhalika katika faida ya sala ya dhuha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena, yusbihu ala kulli sulami min ahadikum sadaqa, kila mmoja akipambaukiwa atakiwa atoe sadaka kwa kila kiungo, kila kiungo chako. Na mwanadamu ana viungo 360, wewe una viungo 360.
Yaani wewe unataka utoe sadaka shilingi 360 angalau kwa uchache kila siku, shilingi ya kiungo hichi, shilingi ya kiungo hichi, taweza 50 mambo kazi. Na ukitoa uyue kuna janga limekukabili. Maana sisi sadaka haswa sisi Waswahili hatutoe mpaka mambo kisu kimesikilia koo. Ngoja mpeke sadaka msikitini. Kwanza hakuna kamwe zile tena sadaka za msikitini. Ngaa zamani watu walikipika kuku kila wiki, ngalau kila nyumba ilikuwa kwa ina wiki hupeka sadaka msikitini, na Mungu akawaondolea, Mungu alikia akihifadhi. Siku hizi hakuna tena. Na yao nyumbani akibisha, waambia hey, nenda huko. Kwani ulisikia huku tolea sadaka? Kwani ulisikia nini nyumba ngula hiyo Msafir Khan, nyumba ya wageni? La haula wala quwwata. Sasa Mtume atuambia kila mja akipambaukiwa ahitajia ajitolee sadaka kila kiungo. Sasa asema fa inna kulla tasbihatin sadaka, ukipaliona napo subhanallah sadaka, wa kullu tahlilatin sadaka, nenapo la ilaha illa Allah ni sadaka, wa takbiratin sadaka, nenapo Allahu akbar, tahmida alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sadaka hizo umezitolea. Amri bil ma'rufi sadaka, nahi anil munkar sadaka, kumsaidia asojiweza sadaka. Lakini akasema zote hizo hutoshelezwa na raka mbili ukiziswali za dhuha. Raka mbili tu ukiziswali umetoa sadaka ya viungo 360. Raka mbili tu za dhuha, mbili tu. Subhanallah. Sikiza tena faida yake swala ya dhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man kharaja min baitihi mutatahiran, yoyote atakaye kutoka. Namalizia hapa kwa sababu tutaka tutoe nafasi ya masala, tumeambiwa tutoe nafasi. Mwenye kutoka nyumbani kwake ametawadha. Sikia wewe yao msikitini kutawadha, toka nyumbani na udhu wako. Umesikia? Ukitoka toka nyumbani na udhu wako. Man kharaja min baitihi mutatahiran ila salati maktubatin, hana lengo enda msikitini kwa ajili ya swala ya faradhi tu, sio nenda kuonana na ule ustadhi na haja naye. Ndo haja yako nkuswali faradhi. Fa ajruhu, thawabu zako, ka ajri alhaji almuhrim, kama ajri ya alokwenda hija na pasipoti huna, lakini thawabu umezipata. Subhanallah, sibabaike wewe, kila siku ukitoka toka na udhu wako. Waman kharaja ila tasbihi dhuha, na yule atakaye kutoka kwa ajili ya kwenda kuswali dhuha msikitini, la yansubuhu illa iyahu, hakuna kilompeleka msikitini wakati ule wa dhuha ila ni kwenda kuiswali dhuha tu. Sasa jamaa, tufunge duka tufunge kazi? Huwezi swali pale pale kazini. Lakini ukitoka ukenda mahala lengo kwenda kuiswali ile dhuha, sikia anasema fa ajruhu ka ajri almu'tamir, thawabu zake kama alikwenda umra. Ukitoka ukimaliza kutoka msikitini, mtu akuuliza toka wewe, mwambie toka umra. Ah, wewe bwana tudanganye, wewe toka Shibu. Mtume sema una thawabu zao toka ya umra. Ule toka ya umra hajui anazo hizo thawabu hana. Wewe toka zako Shibu kuswali, umetoka kuswali dhuha tu, fa ajruhu ka ajri almu'tamir. Wa salatun ala ithri salatin la laghun bainahuma kitabun fi illiyina, na kungojea swala baada ya swala. Tumeswali magharibi, ukangojea isha, ukaketi darasani hapa ungojea isha, basi we huandikiwa ni wale illiyina. Illiyina ni wapi? Innal abrara la fi illiyin, utaandikiwa katika hao al-abrar, utaandikiwa katika al-abrar. Kwa hiyo swala ya dhuha uchache ni raka mbili, wingi ni raka nane, wengine wameifikisha 12, wengine wameifikisha 16, na haina sura maalumu, soma sura utakayo. Wengine wamependekeza tu raka ya kwanza usome wadhuha, raka ya kwanza usome walaili idha yakhsha, raka pili usome wadhuha, raka ya tatu na raka mbili nyingine usome kul ya ayyuhal kafiruna na kul wallahu. Wengine nena la, soma utakacho, hakikupokewa kutoka kwa Mtume swalla sallam, Sura muayana, sura maalumu katika swala ya dhuha. Una juzu yako waweza kushuka nayo, waweza kusoma utakacho. Kadhalika hii swala ya dhuha huitwa salatu rizqi, mujarabu kwa kusahilisha biashara yako haiendi. Hapa watu wataswali sana sasa, maana watu kitaia mahala pa kupata senti au mahala pa kuongeza nguvu za kiume au za kike, wapapenda sana. Ukiwaambia utapata radhi za Mungu hakuna shughuli kao, lakini ukieta dua ukanena dua hii ukiisoma mara nyingi Mungu hukupa radhi zake, hakuna kuuliza ustadhi ile niandikia. Lakini una dua hii mume wako atakupenda, hawezi kuoa tena, kila mmoja ustadhi niandikie na mimi. Ukisoma dua hii mke wako hata ukamuolea watano licha wanne haneni chochote, ustadhi niandikia na mimi. Yani si haja yetu mume ni haja yake kumridhisha mke, mke haja yake kumridhisha mume, basi hatuna haja ya Mungu, hatuna haja ya mtume. He, swali wewe tu dhuha kwamba mtume alimuhusia Abi Huraira asiyate, haikutoshi wewe hilo wasia mzuri? Lakini pia wanazuoni wakatwambia hii swala ni mujarab. Ikiwa wewe una biashara uzifanya hazitoki, zina shida shida, shikilia utaona. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kama kuna swala naliulizwe.